Ya habari. Mkuu wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, Juma Njwayo, amefanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Kilwa na kubaini jumla ya TV 288 mpya flat screen zikiwa zimehifadhiwa kwenye vyoo vya bandari hiyo, huku baadhi ya wahusika wakiwemo walinzi wakidai kutofahamu jambo hilo na wengine wakitoa maelezo yasiyoridhisha kuhusu hifadhi hiyo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa wilaya hiyo ambaye amesema ziara yake imetokana na taarifa mbalimbali za kukosekana kwa uaminifu na wizi unaofanywa na baadhi ya maafisa wa forodha na walinzi wasio waaminifu, alionyesha kutoridhishwa na hifadhi hiyo iliyotia shaka kutokana na ghala la bandari hiyo kuwa na nafasi ya kuhifadhi vitu. Katika utetezi wake, meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania wilaya ya Kilwa, Titus Shindano, ameeleza kuwa hakuwa amejulishwa kuhusu uhifadhi huo wa chooni licha ya kwamba mizigo hiyo ipo chini ya uangalizi wa ofisi yake tokea bidhaa hizo kuzuiwa kwa amri ya mamlaka ya mapato makao makuu.
Ninachojua ni kwamba mzigo ulikuwa uko store, go down hapo. Kwa hiyo kule sikuweza kama kuna mzigo mwingine. Wenye majibu ni wenzangu wa custom.
Nachofahamu ndo kama mlivyosikia pale kwamba imekuja jahazi limeleta mzigo, sisi tumepokea kama bandari. Mimi ni mtu wa ulinzi, kwa hiyo tulipopokea mzigo humu ndani ukajaa, kulikuwa na mizigo mingine ambayo iko ndani humo. Kwa hiyo ilipojaa ikaonekana sasa tunafanyaje, mzigo mwingine umebaki na huyu mwenyewe bado hajafika, tukauweka pale.
Baada ya maelezo hayo, mkuu wa wilaya alitoa agizo kwa mkuu wa upelelezi wilaya kufanya uchunguzi iwapo kuna njama zozote za kuficha mizigo hiyo ili watakaobainika wachukuliwe hatua za kisheria.
Kwenye bandari yetu hii kuna kawaida askari kukiwa na mizigo ya watu au ya serikali huwa wanaiba, wanafungia chooni, na hasa choo namba 3 na namba 4. Baada ya muda mambo yakitulia tulia, huwa wanaondoa wanaenda kuuza. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya nimemwagiza District Criminal Officer afanye upelelezi wa jambo hilo.
Hivi karibuni bidhaa mbalimbali za magendo ikiwemo sukari, betri, matairi ya magari, seti za televisheni, pikipiki na mafuta ya kula vilikamatwa wilayani humo vikiwa vimeingizwa kutoka Zanzibar kupitia bandari bubu kwa nia ya kukwepa kulipia ushuru wa serikali. Dorcas Raymond Simtenga, Channel 10.